Kila mnachokifanya umakini unakuwepo, tunaita efficiency. Sio tu kile unachokifanya, lakini unakifanyaje. Not only what you are doing but how do you do it. Pale ndio tunapimwa kwamba hili jambo unalolifanya ni sahihi, lakini je, unalifanya kwa usahihi? Kwa hiyo nasema umakini uongezeke. Kama ni nyaraka zetu tuwe makini, kama ni maduhuli yetu tuyakusanye kwa utaratibu mzuri, kama ni maneno yetu pia tuongee kwa umakini, kwa sababu inategemea unamjibu vipi mteja. Hata yule ambaye amekiuka taratibu unamjibu vipi. Lakini pia viongozi wenu mnawapa vipi mrejesho? Huo ndio umakini mnaozungumzia. Lakini hata umakini katika afya yako, unajijali vipi wewe mwenyewe huko ulipo? Maana pia ukiwa mzembe mzembe, hata na ajali zingine za hovyo unaweza ukazipata. Kwa hiyo umakini, umakini, umakini ni muhimu sana. Tungetamani hii miezi 6 iliyobaki basi tuchape pia kazi kwa umakini. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunazidi kukusanya makusanyo kutumia mifumo, mitandao. Makusanyo yetu yanakwenda kwa njia ya kimtandao. Na wakurugenzi wote mtapata dokezo langu la leo, nimelitoa kuwaelekeza kwamba sasa tuhakikishe kwamba makusanyo yetu yote kwenye mashamba, kwenye minada, kwenye vituo vya kimkakati tunakwenda kimtandao. Tumedhamiria hivyo kama wizara, na ninyi tafadhali mtuunge mkono. Na katika vitu ambavyo nimesisitiza kwa maandishi, msile au msitumie fedha mbichi. Si mnafahamu maana ya fedha mbichi eh? Ile fedha mbichi ni kama kutafuna korosho mbichi, itakubabua mdomo. Sheria za fedha hairuhusu kutumia fedha mbichi. Maana yake ni kwamba, maana naona wengine wanashangaa fedha mbichi tena, tutapasha moto tu alafu inapata moto au tutachemsha. No. Kihasibu na taratibu za fedha, inatakiwa fedha ya serikali hata kama ni senti 5 iingie kwanza kwenye mfumo wa serikali kuu ndipo itoke. Ndio utaratibu. Sasa msikiuke. Pamoja na mazingira yote ambayo tutafanya mara zote, hiyo ndio kanuni ya fedha ya umma. Ile fedha ya binafsi ya wako mfukoni, hamna neno. Lakini ile ya umma ina miiko yake. Inaitwa Public Finance Management. Hata tunaposomaga huko au tunapofundisha kuna mafunzo kabisa ya Public Finance Management. Namna ya kusimamia fedha za umma ni tofauti kabisa na fedha za binafsi. Sasa nisingependa tuingie kwenye hiyo mizozo. Mimi naamini kwamba hilo tutafanikiwa. Kwa hiyo tutumie mifumo kukusanya fedha. Kwa hiyo katika mambo ambayo mtajadili, nitategemea pale ambapo au vile vituo ambavyo vina changamoto ya kukusanya fedha kwa kutumia mifumo, muone kwamba mnatanzua vipi. Nachowahakikishia, ofisi yangu itatoa priority, itatoa umuhimu wa pekee kufanikisha hilo. Mimi chochote ambacho kinafanikisha makusanyo kwa njia ya kielektroniki sintabisha, kwa sababu najua italipa. Tutaachana kusema oh, huyu kakusanya kidogo kapeleka wapi? Hapana. Nimekwenda Tinde, nimekwenda Kidinda na minada mingine ya awali, wala sio pili. Nikakata mwenyewe risiti kwa wateja. Wakati namaliza kukata risiti, na maana waziri wangu Luhaga Joelson Mpina anaweza kuona hizo risiti 18 nimepata shilingi ngapi. Naibu waziri wangu Mheshimiwa Abdallah Ulega ataona, na hata rais wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiamua kuona leo mnada huu wa Tinde pale Shinyanga umekusanya kiasi gani kwa masaa machache yaliyopita, ataona. Sasa kwa nini tusijikite humo? Kwa hiyo tusitafute namna ya kujitetea kwamba unajua haiwezekani. Ukifanya hivyo wewe sio mwenzetu, una lako jambo. Sasa hiyo ni Christopher hamuipendi, lakini acha iingie vizuri kabisa. Hiyo ndo nataka. Si imeingia sawa sawa eh? Sijataka niwatume waje waambie, nimekuja mwenyewe afisa masuhuli kuambia msile sasa mimi ni Masai, nataka kusema nyama mbichi, msile pesa mbichi. Nyama mbichi mnaweza mkala, hiyo sio tatizo. Madaktari watawaambia kama ikoje. Lakini pesa mbichi don't touch. Itakuletea matatizo. Narudia, kuna kanuni.
Kuna sheria na taratibu za kusimamia fedha za umma, na sio mimi naanzisha, sheria ipo, tuifuate. Changamoto zinapokuwepo waelezeni wakurugenzi wenu, na mimi narudia, nipo tayari. Pia ni usalama wenu. Nimempa mkuu wa kitengo cha TEHAMA zoezi lingine afikirie pia uwezekano wa kwamba mtu analipa kutumia simu, ili tuwaondoe hawa ndugu zetu kwenye riski ya kuwa na cash mkononi. Kuna wakati msimamizi mmoja wa mnada ameniambia, sitaki kutaja ni wapi, lakini yuko hapa, alilala hotelini si kwa 2 days, lakini yupo bado ana cash, which is very risky kwa maisha yake hata yeye mwenyewe, na zile hela zikipotea inakuwa ni skendo nyingine. Sasa tutoke huko, na nimeona niyaseme haya kwa msisitizo. Lakini lingine mtusaidie kwenye semina yenu hii ya leo, mzungumzie pia gharama ya makusanyo. Nchi haiendelei kwa makusanyo peke yake, no, hapana, inaendelea kwa ile bakaa inayopatikana, inaitwa gross profit. Nimekusanya kiasi hiki kwa gharama hii. Hapo pia ningependa mseme percentage yetu ya ile financial deepening, percentage yetu ya gross profit imekaaje? Hakuna mtu yoyote anayeweza kutoa maelezo mazuri kuliko ninyi ambao mpo kwenye field. Ninyi ndio mnajua kitu kinaitwa cost centers, kwamba hapana, kuna gharama hii, kuna gharama hii, kuna gharama hii. Ili pia wito wangu kwa wakurugenzi, tuwasaidie hawa wanaokusanya fedha hizo wasianze kutumia fedha zao za mfukoni kukusanya fedha. Mkishaelewa ile cost chain inaitwa, mkishaelewa vizuri cost chain, basi mtajenga hoja na leta mapendekezo. Hapana, kwa mnada huu nadhani cost chain yao inahitaji hiki hiki, maana pengine mazingira ya Kirumi sio sawa na Kisese, inaitwa Kisese ile Kasese ni tofauti pengine. Sasa hayo nayo myabainishe vizuri. Mkiacha ombwe la cost chain, tutakuwa tunajidanganya. Mimi nitapenda tuseme kwenye minada yetu tumekusanya kiasi hiki na tumetumia gharama hii. Kwenye maeneo yetu ya kimkakati tumekusanya kiasi hiki na gharama tuliyotumia ni hii. Na huyu bwana ni mchumi, angalieni mpaka kitu kinaitwa opportunity cost. Yaani tufanye mambo kisayansi ili tunajua exactly kwamba tunakwendaje, na itakuwa jambo la maana sana. Lakini niendelee kusisitiza ushirikiano. Nimefarijika leo hapa kwamba kuna DVS, kuna DPP, DPM, RVCT, Human Resource, tupo mpaka na wawakilishi wa DGLF wapo. Sasa mimi nafurahi kuona kwamba tunashikamana kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu, lakini niombe ushirikiano huu uende mpaka kwenye ngazi za kitendaji. Minada kwa minada, ZVC Arusha, ZVC Mwanza, ZVC Iringa, wapi, nanyi muwe na mashirikiano mazuri. Msirushiane madongo wala majungu. Hakuna ugonjwa mbaya kama majungu. Kwa hiyo shirikianeni, hivi ndivyo tutakavyofika. Wakurugenzi na ninyi endeleeni kushirikiana na kushikamana ili tuweze kufika kule ambako tunataka kwenda. Lakini lingine nilikuwa nafikiri ni vyema pia mkajiuliza na kushajiisha kwamba je, kwa maana ya kufanikisha hasa ZVCs ili zisimame kama ambavyo zinategemewa, nini kifanyike? Na hisi yapo majukumu mengi ambayo ZVC zikiwezeshwa zinaweza kusaidia sana, hasa masuala yetu mengi ya kioperesheni yakaenda kwa urahisi na yasiendelee kuwa operation, ikawa sasa ni mifumo. Kwa kati ya swali ambalo mlijibu leo ni kuweka mazingira ambayo ZVCs 8 sasa tuzifungamanishe iwe ni kama mifumo yetu ya kutenda kazi, na msisahau kuhakikisha kwamba mnahusisha na mifumo ya halmashauri, yani TAMISEMI, kwamba ile jinsi ZVC zinavyofanya kazi tuangalie ni vipi pia tutashirikiana vizuri na wenzetu wa TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba kazi zetu sio tu kwamba inakuwa ni ad hoc, kwamba imetokea tunafanya, yani ndio inabaki kuwa utaratibu sasa. Na mimi nahisi hata mambo ya ndani mnaohitaji.
Ili ZVCs na minada na wengine waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu tunahusiana na ku enforce law, kutekeleza sheria. Sasa ambao wanaweza kutupa ile nguvu ya usimamizi, wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ni ya muhimu sana. Mfikirie sio tu nje ya box, toeni box kabisa. Tunasema don't just think outside the box but remove the box completely. Kwani unalihitaji box jamani? Serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli bado mnataka mabox. Mfikirie kwenye silos kwamba si mimi ni hapa tu hapa hapa Iringa. Tupanue wigo wa kufikiri tuweze kufanikisha haya malengo yetu. Baada ya kusema hayo, nawatakia sana mazungumzo mema, mjadala mzuri.